Allah amesema kwenye HADITH AL-QUDS, Ibna Adam, ewe mtoto wa Adam, inni haramtu dhulma ala nafsi, anamaanisha mimi mwenyewe nimejiharamishia dhulma, si dhulumu mimi. Yote utakayoyaona yanajiri juu ya dunia hii, Allah hajadhulumu, ni uadilifu mtupu kafanya. Wajaaltuhu bainakum muharrama, na hii dhulma nimeijalia ni haramu baina yenu, fala tadhalamu, kwa hivyo msidhulumiane. Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, innakum tukhtiuna billaili wan-nahari, nyinyi mnakosea usiku na mchana kwa udhaifu wenu. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi Mola wenu nimeshakuthibitishieni hakuna dhambi nisiyosamehe, nasamehe dhambi zote. Fastaghfiruni, kwa hiyo kuweni na utamaduni wa kuniomba msamaha. Aghfir lakum, mimi huwa ninawasamehe wanaoniomba msamaha, nitakusameheni. Ibna Adam, ewe mtoto wa Adam, innakum lan tablughu naf'i fatanfa'uni walan tablughu dhurri fatadhurruni, nyinyi kwa umoja wenu nyote hamuna uwezo wa kufikia kiwango cha kunichangia mimi manufaa. Hata kama ingekuwa dunia nzima binadamu tunaelewana, tukaambizana, jamani, kwa mazuri aliyotufanyia Mola wetu, hebu tufanye kitu na yeye tumpe surprise, tumnufaishe kidogo, tumuongezee kipato, tumtengenezee hiki. Allah anasema hamna uwezo wa kufanya jambo la kuninufaisha mimi, mimi ndo ninawapa nyinyi manufaa. Walan tablughu dhurri fatadhurruni, wala hamna uwezo wa kufikia kiwango cha kunidhuru mkanidhuru. Hata sote tuseme tunaungana, tumemchukia, jamani, tufanye kitu huyu tumfanyishie. Anasema hamna uwezo wa kunidhuru, na ndivyo ilivyo. Ibna Adam, enyi watoto wa Adam, lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, lau kama ingelikuwa wa mwanzo wenu mpaka wa mwisho wenu, majini miongoni mwenu na wanadamu nyote, tangu mwanzo wa ulimwengu mpaka mwisho, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minhum, kama wangelikuwa wote viumbe wangu wana moyo wa uchamungu wa yule mcha Mungu wao wa mwanzo kuliko wote, wote wakawa hivyo, ma zada dhalika fi mulki shay'a, uchamungu wenu usingezidisha chochote kwenye ufalme wangu. Ndo lile lile, hatuwezi kumchangia manufaa.